Islam, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna sayyidina wa habibana wa shafi'ina wa ustadhana wa muallimana Muhammadur Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bid'awati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi hii, msimamia wa kila kitu, ambaye hana sifa ya kusinzia wala kulala wala kuchoka, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye dunia hii, tunaregesha shukurani kwake, kwa sababu mwanadamu unapojiona ya kwamba unatembea katika mgongo wa ardhi hii, basi usije ukawa ni mwenye kujigamba ukajiona una akili kubwa, una elimu nyingi sana, una nguvu ambazo zimepita kipimo. Kwa hiyo ukajiona ya kwamba wewe ni bora sana kuliko yule aliyekufa. Ukumbuke ya kwamba wewe ni maiti mtarajiwa. Yaani katika kila unayemuona katika dunia hii anayetembea katika ardhi hii, umjue huyo anaitwa maiti mtarajiwa. Unaona bwana? Kwa hiyo lazima umkumbuke Mwenyezi Mungu na mshukuru, kwa sababu leo amekufanya unatembea. Hujui kesho wewe itakupata ukiwa hali gani, huna habari. Kwa hiyo tunamshukuru Allah, alhamdulillah, na pia vile vile kumtakia rehma za Mwenyezi Mungu na amani mtume aliyetumwa katika ulimwengu huu kwa watu wote, kwa rangi zote, kwa dini zote, na si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetumwa kuja kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru. Bila ya kuchelewa, muda nao unatupa kisogo, kama namna watu waliopewa taarifa kupitia matangazo, ni kwamba jambo la kwanza kabisa ni watu wapewe maneno ama chakula cha roho. Chakula cha roho na maanisha maneno ya Mwenyezi Mungu, watu wapate kuelezwa, kwa sababu ikikosekana maneno ya Mungu basi adhabu iko nyuma inakuja. Lazima watu wakumbushwe, binadamu waelekezwe katika njia iliyo ya sawa, kwa sababu binadamu wengi saa hii asilimia 80 ya binadamu tayari washaingia katika mfuko wa Ibilisi. Asilimia 80% ya binadamu hivi sasa tunaozungumza basi washaingia katika mfuko wa Ibilisi, ashawa take over. Bado asilimia 20 wakipatikana hao, Ibilisi anajua mambo ashamaliza. Kwa hiyo wewe ujue kabisa, mimi nishaingizwa katika mfuko ama niko nje bado. Lazima ujiangalie. Usipojiangalia huna bahati. Na kiumbe mbaya zaidi sio huyu. Kuna yule bwana wanamuita Antichrist, mpinga Kristo. Waislamu wanamjua kama Masihi Dajjal. Huyo kiumbe ashatayarishiwa, kila mahali ukienda unapata saini zake tayari washamwekea, bimaana ya kwamba yuko karibu kuteremka katika dunia hii. Watu wanakaa tu, wanakula, wanalala, wanafanya kila jambo ambalo kwamba naona sawa. Sawa, fanya tu, lakini ujue ukaribu utatembelea.
Huyu Masihi Dajjal ama Antichrist karibu atafika, na wengi katika watu lazima wataingia katika msururu wake huyu bwana.
Wa kathiran minan nas.
Huyu bwana ni kiumbe wa kawaida, lakini amepewa uwezo wa kufanya maajabu ambayo hayana mtu katika dunia. Manake anaweza akakuuliza baba yako yuko hai, utamwambia baba yangu kafa, amekufa. Kama amekufa, mimi nataka nikuletee sasa hivi, uko tayari? Utasema nataka kumuona kwanza, naada naye sana, nataka tuzungumze. Anakwambia subiri sekunde tu kidogo. Anachukua mchanga anaupuliza, anasema ewe fulani, ewe fulani uliyezikwa katika ardhi hii, na kuamrisha uondoke. Unaona mchanga unapuputika, mara mtu ashasimama. Kafa huyo miaka mingi sana iliyopita. Jamaa ndio huyo amepuputika, amesimama. Ukimwangalia ni babako kabisa. Unaanza kwenda kumkumbatia, unamuuliza babangu, vipi hali yako? Anakwambia safi tu. Vipi ulikokwenda huko? Huko ni tabu tu, shida huko, usiombe ufike. Mnaanza kuhadithiana. Alafu mwisho kabisa anakuuliza yule bwana Antichrist, yule Masihi Dajjal anakuuliza, huyu ni babako kweli? Unamwambia ndiye, huyu ni mzazi wangu kabisa, babako huyu. Haya, fanya hivi, habari za kuongea mshamaliza, hakuna kuongea sana hapa. Nilikuwa nataka kuonyesha kwamba mimi nimekuja kama Mungu, nataka uniamini. Wasemaje? Unaanza kumwambia oh, imekwenda ikarudi. Anakwambia hujaniamini. Unamwambia bado kidogo, bado kidogo. Anamwambia babako, haya rudi ardhini. Mara babako ndio huyo anapuputika kama vile vumbi, mara amegeuka, hayupo tena. Unamwona kabisa kaondoka huyo. Anakuambia sasa hivi jua limewaka hili hapa, unaona matope ya mamaji. Unamwambia hapana, hapa ni ardhi kavu, tena vumbi tu hili. Anakuambia hivi sasa mimi nataka nikuletee, nikuonyeshe ya kwamba hivi sasa utaweza kula mahindi hapa hapa. Je, kuna mtu ana mahindi kati ya mimi na wewe? Unamwambia hapana. Anachukua tembe ya mchanga, alafu anaizungumzia ile tembe inageuka mahindi. Ikigeuka mahindi, anaichukua anaitia katika ardhi, kisha anaamrisha, ewe tembe, nataka umee mti wa mahindi. Mara dakika kidogo mtu unaanza kumea, unatoka, unatoka, unaenda, unaenda. Sio ati ni masaa, madakika, mtu unakwenda ushasimama. Mara ushasimama, hindi lishatoka. Anakuambia ndio hindi, ndio hilo. Wasemaje bwana? Unamwambia mimi mpaka nilikula ili hindi ndio niamini kabisa. Anakuambia subiri, anachukua mikono anapiga pa pa pa, mara kumewaka moto. Kukiwaka moto anakuambia hivi sasa utachoma mahindi. Chukua hindi lako hilo. Unachukua hindi unachoma. Ukichoma unalikula kabisa, ni hindi kweli limetoka sasa hivi katika mti wa muhindi. Anakuambia sasa mimi ndio Mungu wako, unaniamini? Unamwambia bana, hata kama hindi nimekula bana, lakini hapa bado. Sasa kuna wengine binadamu ambao hivi sasa wanapenda maajabu na miujiza. Hivi sasa karne ya sasa wengi katika binadamu wanapenda kuona maajabu na miujiza. Hao ndio sasa wataingia katika mfuko wake bila kupenda. Maanake atakuona, atakuonyesha maajabu, utasema na kweli yaani baba kaja, na nyanyangu pia nikamuona, na pia mahindi nikala. Wewe Mungu kweli, wewe ni Mungu kweli.
Unaenda kupunguza hiyo. Ndio kupunguza hiyo.
Sawa hapo, sawa. Sasa wale ambao walimsikia sikia, mwisho alikuja akamwona maajabu yake, wakayaona. Kuna watu watamwamini, watasema huyu Mungu kweli, huyu ndio Mungu kweli, kaja mwenyewe. Sasa ameona binadamu Wanahangaika hangaika, kaamua ajilete mwenyewe. Kwa hiyo Mungu kaja, anakuambia umeniamini, anachukua stamp yake anakupiga usoni. Ana stamp yake akikupiga usoni tayari, kwa sababu wewe umemkubali kama ni Mungu, ile stamp inaandika katika kipaji cha uso lako, inaandikwa kafirun, yani mpingaji huyu. Huyu mpingaji wa Mungu kabisa, imeandikwa kafirun katika upaji wa uso, pa amekupiga. Lakini ole wako sasa, si umemkataa? Maanake unaonyesha onyesha miujiza mwisho unamwambia lakini yote umeonyesha, hii yote hata Mungu hufanya. Wewe si Mungu, wewe wabahatisha. Maanake Mungu hawezi kuja hapa, Mungu hawezi kufika hapa. Nakwambia oh, kwa hiyo hujaniamini amini mimi, sijakuamini. Hapo hapo akona daga hapa kwa kiuno, akona upanga unang'ara kweli kweli, ameweka kiunoni. Wewe ukimkataa tu ni akhera unakwenda. Ukimkataa huyu bwana Masihi Dajjal, ukumbuke ni akhera unakwenda. Maanake anatoa upanga wake anakupiga na usoni, kichwa anakata, yani kichwa anatenganisha na mwili. Alafu sasa wewe utakuwa umepata hasara, umepata hasara kuishi duniani, lakini ahera umefaidika. Hii ndiyo kazi ya Masihi Dajjal, na karibu anakuja. Watu wengi wanataka miujiza na maajabu. Subirini tu. Nyinyi mnaitaka miujiza na maajabu, subirini tu. Si akija ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaeleza habari zake huyu bwana, kisha akasema ombeni msije mkakutana naye. Omba Mungu asikukutanishe na huyu bwana, uondoke duniani kabla hajaja, maanake akija utamkubali tu. Sasa saini zake zimefika duniani, saini za huyu bwana tayari zishajaa katika ulimwengu, pembeni zote mwa ulimwengu, mpaka Saudi, mpaka Saudi kule ambao watu wanakwenda kuhiji, tayari saini ziko kule kule. Kwa maana yake saini zilianza Palestina kule, kwa kina Yesu kule, kule ndio kulianza kwa Wayahudi, kule ndio saini zilianza zikazunguka, zimekuja mpaka Kenya. Tembea Nairobi, tembea Mombasa, utazipata saini zake tayari, ametayarishiwa tayari. Ukiona nyumba yoyote, ghorofa yoyote ndefu kabisa juu, alafu imewekwa pyramid. Pyramid ni ile kitu inakaa kama mshale.
Triangle.
Nyumba nyingi ukiziangalia, tembea mjini, unakuta zimewekwa pyramid, alafu zimewekwa kitu kinawakawaka pale kumuonyesha kwamba ukipita sehemu hizi jua kabisa tunakukaribisha, hapo ushafika kwako. Unaona bwana? Kwa hiyo huyu bwana anasubiriwa kufika. Akija huyu bwana, mtu ambaye anaweza akamkabili huyu bwana sio binadamu wa kawaida kama mimi na wewe. Anakuja huyu bwana, mtu ambaye atapambana naye ni Isa ibni Maryam, yani Yesu mwana wa Mariamu ndiye atakayepambana naye, anaitwa Antichrist, atakayepambana na Yesu. Yesu ndiye atamaliza huyu bwana. Lakini na yeye sasa akishakummaliza tu ashaoa mkewe. Baada ya mwalimu, hebu nifungulie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21:9 kwanza. 21:9 kwanza, kitabu cha Qur'an. Twende pale baba.
21:9 Ufunuo inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba
Na malaika ametembea pale akasemaje? Endelea.
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye
Safi. Akaniambia.
kanena nami akisema, njoo, njoo huku,
Akaniambia nini? Huyu ni malaika anamuonyesha bwana fulani, anamuonyesha, anamwambia njoo huku nikuonyeshe kitu wewe. Endelea.
nami nitakuonyesha yale, nami nitakuonyesha yule bibi harusi.
Nami nitakuonyesha yule bibi harusi. Bibi harusi ni mke. Kuna wengine akiambiwa bibi harusi anasema ni mimi, hata mwanaume pia. Juzi nilikutana naye mwanaume mwingine Mombasa, anasema huyu bibi harusi huyu ndio mimi. We mwanaume bibi harusi?
Inna lillahi.
Mwanaume atakuwa vipi bibi harusi?
Kwanza sikiza jina bibi harusi. Wewe bibi umelitoa wapi? Na wewe ni mume. Cha kushangaza sasa, ndio maana nakwambia dunia ya sasa tena, angalia cha maajabu, cha maajabu makubwa. Walipojua ya kwamba anakuja kuoa, wengine washaanza kuoana wanaume kwa wanaume. Kweli urongo bana? Wanaume kwa wanaume wanaoana, harusi tena inafungwa kabisa, ni ndoa ya mwanaume kwa mwanaume. Sasa yule anayewafungisha ajipange na kwenda kupambana na Mungu. Anayewafungisha ndoa hawa mabwana wawili, mwanaume kwa mwanaume. Wewe unataka kuniambia huyo mume atabeba mimba kupitia nini? Mgongo ama tumbo ama kichwa? Manake mwanamke anafunga harusi, anaoana na mume, lengo la shabaha mwisho kabisa atakuja kubeba mimba azae mtoto. Sasa wewe mume unaolewa, wewe mume sasa unaolewa, ndio iweje? Wewe utazaa vipi wewe? Si maajabu haya? Yale Mungu amekataa ndio sasa wanayafanya kabisa. Yote haya ni kuthibitisha yale maneno niliyompata yule bwana kule Mombasa, akasema oh, hata mimi pia ndio bibi harusi, mwanaume bibi harusi. Ndio maana wameanza kuoana wanaume kwa wanaume ili na wao wapate fursa ya kuwa mabibi harusi. Hatari kubwa hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalaani watu hawa. Ukisikia wewe tembea katika dunia utaona maajabu. Hapa maajabu bado. Kwa hiyo Yesu akija anakuja kupambana na huyu bwana ambaye anakuja kuleta sheria ambayo sio ya Mwenyezi Mungu, ila ni kuwapoteza watu wa Mungu. Anakuja kuwapoteza kabisa. Akija akikutana naye, kwanza ni kudili naye huyu kwanza. Baada ya hapo sasa atatafuta mke apate kuoa. Ndio haya maneno naambiwa katika kitabu cha Biblia. Ataoa mke. Baada ya kuoa sasa ataishiishi na yule mke kwa muda sio mrefu sana. Alafu sasa itafika safari ya kuenda kwa Mungu, atakufa kama kawaida. Wacha ile tunaambiwa alikufa akawekwa msalabani. Sio ile. Hii anakufa kawaida. Unaona bwana, akishakufa sasa, yeye akifa sasa, milango ya rehema ya Mwenyezi Mungu yote inafungwa. Kwa nini inafungwa? Kwa sababu binadamu imefikia wakati maneno ya Mungu hawataweza kukubali tena. Kila binadamu atakuwa anampinga Mungu sasa. Maneno ya Mungu wakiangalia tusema, babu yangu alikuwa akiyasoma haya, nyanyangu alikuwa akiyasoma haya, babangu pia vile vile alikuwa akiyasoma, lakini yeye mwenyewe hayupo. Sasa hapo Mwenyezi Mungu atafunga rehema zote. Akifunga rehema zote sasa, haya matatizo ambayo tunayaona leo, sijui mvua hazinyeshi, zikileta mvua zikianza kunyesha mara kipindupindu, mara mvua zikiwa zinanyesha inakuja mambo tofauti ya ajabu ajabu.
Niambie. Ile ukianza kuongea basi.
Hapa bado ikisha kufika hiyo wakati sasa ndio tutaona maafa kama vile tunavyowaona huko sijui Japani, maji yamekuwa mara Karachi, ukiangalia unakuta maji yamepita mjini, shekhe, maji yanapita mjini kwa sababu yale madhambi bado. Basi madhambi bado, yani tunajaribu jaribu kufanya madhambi. Wakati Yesu akija, anapoondoka Yesu ndio madhambi ndio yatakuwa yanaanza yenyewe. Hapa bado, hii ni tena bado picha. Mpatie huyu kaka kwanza.
Sawa.
Kaka, habari gani? Kwa bahati nzuri mimi naitwa Abu Sharif kwa jina linalojulikana mtaani katika jiji la Mombasa.
Nzuri sana. Na mimi
Wewe unaitwa nani kaka?
Kenga Alfred.
Kinga Alfred. Karibu sana katika mkutano wa Mungu.
Pia mimi ni mzaliwa wa Mombasa kabisa.
Okay.
Kabisa kabisa.
Kisikia hilo jina Kenga mimi najua ni watu wa pwani hao.
Washapambana hao.
Kabisa.
Kenga nadhani mimi kwanza ni jina langu ni Abu Sharifu, nilivyokuambia dini yangu Muislamu. Wewe dini yako gani kaka?
Kristo kabisa.
Mkristo. Karibu sana katika mkutano wetu. Tena Mungu anakujua wewe. Mungu anakujua wewe kaka wewe. Wacha nikuonyeshe Mungu anakujua. Mwalimu 5:82 kitabu cha Qur'ani.
5:82 kitabu cha Qur'ani.
Sikiza, Mungu anakujua kaka wewe Kenga wewe. Endelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sawa kabisa.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni wale Ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Naam. Wanaosema. Kwanza hao ndio maadui kabisa, Mayahudi na wale mushirikina. Kuna watu ambao hao mushirikina hao wanasema Mungu hakuna, hakuna. Wewe ukimwona mtu anakuambia Mungu hakuna, huyo mkimbie mbali sana, huyo mkalie mbali sana, atakuletea madhara huyo.
Balaa inaendelea kusema, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Naam, ndio. Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu, wale marafiki wa karibu kwa Waislamu. Endelea.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Wanaosema watu gani hao? Ni kama Kenga hapa sasa, yeye ni Mkristo. Namuuliza wewe dini gani? Anasema mimi Mkristo. Mwenyezi Mungu anasema hao Wakristo akina Kenga sasa anawazungumzia, anasema ni marafiki wakubwa wa Waislamu. Ndio maana kuna gari za Waislamu Wakristo wanapanda. Unaona bana, kuna shule za Wakristo Waislamu wanasoma ndani. Kuna mambo mengi tunashirikiana. Nyumba za kurenti hizi, nyumba zetu zinakuwa nyumba ya Mkristo anakaa Muislamu, nyumba Mkristo ya Muislamu anakaa Mkristo, wanaombana chumvi na maji. Unaona bana, hawa ni marafiki, Mungu anawajua. Endelea mwalimu.
Inaendelea kusema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Na Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu hiyo sasa wako miongoni mwao wanavyuoni. Endelea.
na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo
Sawa kabisa. Kwa sababu hao Wakristo hao Mungu anasema hawana kiburi.
hawatakabbar,
Endelea.
wakiijua haki,
Wakijua hii ndiyo haki ya Mungu,
wakiijua haki
wakijua hii ndiyo haki ya Mungu, bas mpatie Kenga.
huifuata.
Kenga, umesikia maneno haya?
Nimesikia vizuri sana mwalimu.
Yani Mungu anakujua wewe, lakini anasema ukijua haki Kenga utaifuata tu Kenga. Nadhani wewe ni Mkristo, umetembea katika mkutano wetu wa leo. Je, ndugu yangu, labda uko na maneno ya kusema ama una ujumbe wa kutangaza ama labda pengine una swali la kuniuliza? Niko hapa kwa niaba ya Waislamu. Naam.
Mimi kwanza niwapongeze sana kwa juhudi zenu ambazo mnazifanya kuelimisha watu.
Sawa, asante. Asante.
Kama mwalimu wa kwanza alivyosimama hapo na kutoa mada ya kwamba manabii walikuja wakawa na kauli moja kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hilo mbarikiwe sana.
Kabisa. Asante.
Na katika maneno yako pia umetangaza kwamba yuaja Masihi Dajjali, huyo atadanganya watu na mwenye atamuua Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nataka na jambo la kuambia watu hapa kuhusu huyo Yesu Kristo saa hii kabla Masihi Dajjali hajaja.
Ndio. Sawa.
2:37 38 Matendo.
Aya, twende 2:37 38 Matendo ya Mitume. Fanya haraka kijana. Niko na ujumbe muhimu sana hapa leo. Fanya haraka kijana.
Haya, inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kichwa, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sawa. Ndio. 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 Sawa kabisa.
Mwalimu,
Naam.
mimi nashukuru ukiwafundisha watu waambie na la kufanya kabla Masihi Dajjali hajaja.
Kweli. Kweli.
Watu wanaambiwa watubu wakabatizwe kila mmoja kwa jina lake na nani?
Sawa. Aondolee dhambi la Yesu.
Kwa jina la nani? La Yesu. Wewe ushabatizwa kabla Masihi Dajjali hajaja mwalimu? Ndo swali.
Mimi kabla kubatizwa, subiri kwanza. Kabla ya kubatizwa mimi kwanza nataka nikufuatilie wewe kwa maneno yako. Sawa. Mtu akibatizwa anaondolewa nini?
Rudia maandiko yashasema ondoleo la dhambi.
Sawa, ishasemwa. Aha, kwa hiyo mtu akibatizwa anaondolewa dhambi, sawa?
Ndio
Na nani anaondoa dhambi?
Yesu Kristo.
Hebu mpatie huyo tumuulize. Yesu, wewe unaondoa dhambi ama ni habari hizi za ajabu?
Hizi. Nifungulie 8:21 Yohana.
8:21 Yohana inasema, basi nawaambia tena,
Twende baba. Yesu anasema mimi narudia, anasema tena mara nyingine. Endelea.
mimi naondoka,
Mimi naondoka na kwenda zangu kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
nanyi mtanitafuta,
Na nyinyi mtanitafuta mimi. Endelea.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Nanyi Hebu mpatie kidogo. Mpatie Kenga. Kenga.
Naam,
Huyu bwana anasema ni nani?
hiyo ni Yesu.
Anasema na mimi naondoka na nyinyi mtakufa katika dhambi.
Kama hawakumwamini, anzia aya 25
Sawa, mpatie asome ya 25. Mpatie, kwani itabadilika hiyo? Hiyo haibadiliki kaka, inakwenda ndivyo ilivyo.
25.
Soma.
Basi akawaambia, inasema basi akawaambia, unani wewe?
Ndiyo.
Yesu akawaambia, hata neno lilo hilo ninalowaambia, na ninayo mengi ya kusema na hukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli,
Ndiyo. Ndiyo. Ya kuambia. Ndiyo. Ndiyo. Lakini yeye Ndiyo.
nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninayo, ndiyo ninenayo katika ulimwengu.
Sawa. Sawa kabisa.
Maisha
Yale mimi ninanena nimeyasikia kutoka kwake, hamna tatizo. Soma, endelea mbele ya kwangu hiyo.
wala inasema
21 umefika?
nishapita.
Wewe hujasoma 21, sijasikia.
21 anasema, basi nawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Ndiyo. Sawa. Maneno haya Bwana Yesu anazungumza, kayatoa kwa Mungu, kamwelekeza aseme. Kwa hiyo Yesu anasema maneno aliyotoa kwa Mungu, anasema mimi naondoka, mimi ninakwenda zangu, lakini nyinyi mtanitafuta. Mwisho anamaliza anasemaje? Endelea.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Hebu mpe kaka, anayesema mtakufa kwa dhambi zenu ni nani?
ni Yesu.
Aha.
Wale ambao hawakumwamini
We nakuuliza hivi, wakina nani? Wewe umemwamini? Umemwamini vipi?
mimi 2:8 mpaka 10 Marko
Soma kisha utanitajia wale ambao wamebatizwa na wakasamehewa dhambi, utanionyesha. Soma hiyo.
Marko.
2:8 mpaka 10 Marko.
Soma, soma. Soma.
Haya, 2:8
Usije ukajiingiza kwenye matatizo.
2:8 mpaka 10.
Soma baba Marko.
Mariko inasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwao kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo moyoni mwenu?
Ndiyo. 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 Sawa.
Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye dhambi? Vipi kumwambia? Inasema vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
Ndiyo.
Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani.
Haya, mpe. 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 Huyu amefurahika. Hebu mtafutieni kiti huyu naye. Huyu amefurahika, mtafutieni kiti jamani.
Huyu hapa ndio.
Mzuri sana huyu. Keti hapo ukae. Alafu amebeba mzigo alhamdulillah. Wah, kazi ipo. Hapa kazi ipo kweli. Kaka.
Ndio.
Nimekuuliza nini mimi?
Mwana wa Adamu anayo uwezo wa kusamehe dhambi dunia. Hiyo andiko nishakupa, nimekwambia mwenye anasamehe dhambi ni Yesu, na Yesu anawaambia watu mpate kujua ya kwamba mimi Yesu ninao uwezo wa kusamehe dhambi duniani.
Hebu
Ndio nikakwambia pale watu watubu kwa jina la Yesu wapate ondoleo la dhambi, kwa sababu Yesu anasamehe dhambi duniani.
umenielewa nimekuuliza?
Sasa labda uwe katika wale ambao hawaamini ndio ambao watakufa katika dhambi zao. Katika 8:21 Yohana ulioitoa, Yesu Anawaambia msiponiamini mtakufa katika dhambi zenu. Soma andiko lako hilo.
Unajua nimekuuliza nini?
Soma andiko lako hilo. Usipomwamini Yesu utakufa katika dhambi zako, lakini ukimwamini yeye ana uwezo wa kusamehe dhambi duniani.
Sikize kaka. Unajua nimekuuliza nini wewe Kenga?
Mimi umeniuliza nani anasema, nikakwambia ni Yesu, na mimi nikakwambia wasiomwamini watakufa katika dhambi zao.
Sijakuuliza hivyo. Nimekuuliza wewe unamwamini wewe?
Nikakwambia ndiyo, namwamini Yesu kwamba
Unamwamini kivipi? Hebu mpe huyo nikuonyeshe. Unajua hutanielewa mpaka nikuonyeshe. 4:16 kwanza Yohana. 16:4 Yohana.
Bado mambo ndio yanaanza hapa.
Ndio kunaanza hapo.
Ndio kunaanza wasikilizajini. Bado hatujasonga. Inasema 4:16 Luka, Yohana.
Naam. Yohana.
4:16 Yohana inasema Yesu akamwambia.
Naam.
Inaendelea kusema Yesu akamwambia,
Mimi ndimi njia.
mimi ndimi njia. Ni 14:6 Yohana.
Si ndio hiyo wewe unasoma ipi kwani?
Wewe umesema 4.
16:4 Yohana.
Ni 16:4 Yohana. Inasema mimi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mimi na kweli na uzima, mtu ila. Hebu mpatie kidogo kaka.
ndio
Yesu anasema tumfuate nani?
yeye.
Ye ndiyo njia, sawa? Kwa hiyo ukimfuata ndio utakuwa wewe umemfuata kiimani, sawa? Safi. Hebu nataka unitolea andiko moja Yesu alibatiza mtu. Huyo ashajua kiama hichi.
Takbir.
Andiko amelitoa mwenyewe 17:3, na mimi hiyo tatu sitaisoma, nasoma mbili ndio muhimu. Kuna maana mwalimu ashaitoa 17:3.
Umenielewa? Umenielewa?
Sikiliza, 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 nisikilize.
Ngoja kwanza. Umenielewa swali langu? Haya, sawa.
Kama ulikuwa na maswali umekuja kufundisha, kaa tukufundishe, ulize maswali. Lakini mimi nimekaa hapa, we ni mwalimu, nikuulize maswali, sio.
Mimi sina shida. Mimi